Naam, hii ibada ni kukumbuka ama kudumisha ile habari iliyopatikana katika Sayyidina Ibrahim alayhi salam kutii amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kati yake na mwanawe Sayyidina Ismail, lakini na vile vile kukumbuka wafaa katika masala ya kuchinja. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameliashiria hilo katika Al-Qur'an Al-Karim. Kisa cha Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Ismail, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk, ewe mwanangu, mimi naona katika ndoto kuwa na kuchinja. Naambia ya abati fa'al ma tu'mar, kwa sababu mtoto tayari ashapata malezi kutoka kwa baba ambaye kwamba ni mtumi, baba ambaye kwamba ni msomi, anajua kuwa ru'ya al-anbiya wahi, ndoto za manabii ni wahi, na anajua hii ni amri kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya abati fa'al ma tu'mar, fanya kile unachoamrishwa na Mola, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanipata mimi ni katika wale waliojipamba na subra. Mola Subhanahu wa Ta'ala sema falamma aslama watallahu liljabin, kwa kila mmoja amesalimisha amri na akamgeuza, yani Sayyidina Musa, Sayyidina Ibrahim alayhi salam akamgeuza Sayyidina Ismail, yani ile asipate kumuona uso wake, sijakathirika huu mwanangu na ambao ni mchinje, itakuwa na uzito na nini. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia kad saddaqta ruya, hakika umesadikisha ruya ama ndoto ile ambayo kwamba umeoteshwa. Kisha akapewa fidia, akaambiwa fadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia nayo ni kichinjio kilichokuwa kikubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala akateremsha kutoka peponi kondoo ambaye kwamba alikuja na Sayyidina Jibril na akachinjwa na Sayyidina Ibrahim. Kutoka pale ndio kupatikana sunna hii ya udhiya ya kuchinja katika yaumu nahr.